Muonekano kwa msanii ni kitu muhimu sana. Tumeona wasanii wengi sana wakizingatia katika hilo. Kuna ambao wanakwenda gym kupunguza vitambi, kuwa na mwili fulani hivyo, kivaa pia unapendeza. Sasa Harmonize ameshare video Jumatatu ya wiki hii, na hapa inamuonyesha akiwa katika maandalizi ya kujiandaa kwenda katika shughuli zake za kila siku, na hapa akiwa yuko ndani kwake, unaona amefungua kabati hili likiwa lina perfume nyingi kwelikweli. Hapa unaweza kusema labda ni kama duka la kuuza perfume kwa sababu ziko nyingi, na akiwa anajipulizia. Na kwa pembeni unaona hapo viatu vikiwa vimekaa hapo, pea za kutosha za viatu. Sasa video hii imekuwa na maoni ya aina mbili. Kuna ambao wanazungumza kuhusu muonekano wake wa sasa anavyoonekana, lakini pia kuna ambao wanazungumzia kuhusu perfumes zilivyokuwa nyingi, alivyopendeza na hii suti ambayo ameivaa. Sasa nitakusomea baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho amekiandika, wakiangalia pia video ambayo Harmonize ameiposti. Hapa nikusomea ambao wanazungumza kuhusu muonekano wake wa sasa, alafu na wewe pia utaniambia una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekiona hapa na ambacho pia wamezungumza mashabiki hawa. Shabiki wa kwanza ameandika kama vile amemuuliza Harmonize, umekonda sana mbona? Alafu ameweka kimoji cha kulia hivi. Sasa baada ya kuandika comment hiyo, nimeona kuna baadhi ya watu wamekuja kureply kwa hiki ambacho amekiandika shabiki huyu. Kwa mfano, kuna mwingine hapa amekuja kureply na kuandika yeah, amekonda sana, hata mimi nitaka kusema. Alafu mwingine amesema akiwa mnene hana muonekano wa kisanii, akipunguza mwili amekonda. Watu wengine hapo wanajibizana. Mwingine amesema ila kapendeza. Alafu akasema kapendeza sana, akinenepa anakuwa kama sanamu la Michelin bouncer, hiyo body ndio yenyewe sasa. Huyu amesema amependeza isee. Mwingine akasema akinenepa mnamsema, mwacheni. Huyu amesema mie nataka aongezeke kidogo. Alafu huyu akasema akinenepa shida, akipungua mnasema kakonda, wana mnanongwa. Huyu amesema mwili mzuri kwa urefu wake. Huyu ameandika Kajala, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Huyu ameandika amekonda jamani tena sana. Sasa kuna comment nyingine hapa ya huyu shabiki ameandika ila mwamba akapungua, maskini, stress za mapenzi ni mbaya sana, ila atarecover tu. Alafu mwingine akaja kuandika umependeza, usinenepe wala kutia mirangi. Shabiki mwingine ameandika no matter what, haka kamwili na hiyo kaunda suti imekupendeza sana. Huyu ameandika kakupigisha mazoezi kaka, eti umepungua alafu kakuacha da. Mwisho ameweka kimoji cha kulia hivi kama vile anasikitika. Kwa hiyo utaona hapa mashabiki wakidiscuss kuhusu muonekano wa Harmonize kwa sasa kwamba amepungua. Kuna ambao wanasema ndio mwili mzuri amependeza, lakini pia kuna ambao wanasema ana stress za mapenzi, lakini pia kuna ambao wanasema ni bora awe na mwili kama huu kwa sababu ni mwili mzuri na umekaa poa kabisa. Kwa hiyo kuna maoni mbalimbali ya mashabiki kwa kile ambacho anakiona kwenye mwili wa Harmonize kwa sasa, lakini pia wengine wakizungumza kuhusu perfume ambazo Harmonize anazo za kutosha katika chumba chake. Labda nikuachie wewe uniambie muonekano wa Harmonize kwa sasa unauonaje? Mtazamo wako ni upi? Unaamini pengine ni stress za mapenzi au mazoezi au nini? Tuambie maoni yako ni yapi, amependeza au hajapendeza? Lakini pia kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah. Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah.